Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kumake headlines na kutrendi sana katika vyombo vya habari ni kuhusiana na swala la mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa Kongo, kuuzwa katika klabu ya soka ya Kaizer Chiefs. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Yanga kunako dirisha kubwa la usajili, na msimu huu ameweza kuwa miongoni mwa wachezaji wa Yanga ambao waliweza kuteka nafsi, nyoyo za mashabiki wa Yanga Sports Club. Hii ni vile ambavyo mchezaji huyu performance yake alivyoweza kuionyesha akiwa uwanjani. Katika ligi kuu ya NBC, mchezaji Fiston Kalala Mayele ameweza kumaliza kama namba 2 katika orodha ya wafungaji akiwa amefunga mabao 16 kunako michezo yote ya ligi kuu ya NBC aliyocheza, na mfungaji bora ni George Mpole. Lakini kwa upande mwingine, siku ya leo kuna taarifa zimeweza kutoka kwa mchambuzi wa soka barani Afrika Nuhu Adam akiripoti kwamba mchezaji Fiston Kalala Mayele ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs kwa dili la miaka 3. Mapema tu mwanzoni Yanga Sports Club waliweza kuthibitisha na kusema kwamba Fiston Kalala Mayele kama watamuuza basi watakwenda kumsajili mchezaji mwingine. Ndio maana wameweza kumshusha mchezaji anaofahamika kwa jina la Lazarus Kambole kuja kurithi nafasi ya Fiston Kalala Mayele ambaye taarifa zinadai kwamba uongozi wa Yanga umeweza kumuuza. Hata Haji Sunday Manara aliweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba iwapo watapokea ofa nono basi watakwenda kumuuza Fiston Kalala Mayele. Sasa kupitia kwa Nuhu Adam, mchambuzi wa soka barani Afrika, ameweza kuripoti taarifa hii. Cha kwanza ameweza kumposti Fiston Kalala Mayele, kisha kwa chini Nuhu Adam akaambatanisha na ujumbe ambao umeweza kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza unaosema hivi: South African Giants Kaizer Chiefs have completed the signing of Yanga Sports striker Fiston Kalala Mayele akiwa na miaka 28 on 3 years contract, announcement soon. Mayele was second highest score in Tanzania Premier League this season with 16 goals. Here we go, akimaanisha kwamba mabingwa ama wakubwa wa Afrika ya Kusini Kaizer Chiefs wamekamilisha dili la usajili wa mchezaji wa Yanga Sports Club Fiston Kalala Mayele mwenye umri wa miaka 28 kwa dili la miaka 3 na watakwenda kutangaza muda si mrefu. Mayele ameweza kuwa miongoni mwa wafungaji bora akimaliza namba 2 kunako ligi kuu ya Tanzania akiwa na mabao 16. Huo ndio ujumbe mzito ambao umeweza kutolewa na Nuhu Adams, miongoni mwa wachambuzi wakubwa wa soka barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine, watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kumfuatilia Fiston Kalala Mayele, yeye ana usemi gani? Cha kwanza Mayele alichokuwa akiwaambia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ni kwamba anataka aongezewe mshahara ili aweze kusalia ndani ya kikosiko kwa mujibu wa Fiston Kalala Mayele. Lakini uongozi wa Yanga ulikuwa bado upo katika mazungumzo na mchezaji huyu, lakini ndio hivyo, Mayele mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba yeye ni mchezaji na mchezaji anatafuta maisha, na kama anatafuta maisha basi kwa upande mwingine lolote lile linaweza likatokea, kwa maana kwamba anaweza kuhamia timu yoyote na mchezaji hana maisha ya kukaa sehemu yoyote ile, na mchezaji ni mtafutaji wa maisha. Kwa hiyo kwa upande mwingine Fiston Kalala Mayele katika dirisha kubwa la usajili atakwenda kuondoka, na hizo taarifa Yanga wao wenyewe wataweza kuthibitisha kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kumuuza Fiston Kalala Mayele kunako klabu ya soka ya Kaizer Chiefs. Taarifa hizi umeweza kuzipokea vipi, na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga una nini cha kuambia? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.